Mheshimiwa Profesa Kitila Alexander Mkumbo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa nafasi hii. Kwanza niungane na mwenyekiti wa kamati yetu kupongeza sana juhudi za serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa ujenzi wa miundombinu ya shule na hasa madarasa yale ambayo tumeyapata sisi katika halmashauri ya Ubungo. Tumeweza kupata madarasa 151 ambayo yamesaidia sana kupunguza changamoto hizo.
Alikuwa watatu.
Eneo la pili ambalo ningetaka nichangie kwa dakika ambazo ninazo ni haja ya serikali kushughulikia upotevu katika mfumo wetu wa elimu. Kuna upotevu mkubwa sana na nitatoa mifano mitatu. Mfano wa kwanza, wanafunzi waliofanya mtihani wa form 4 mwaka jana walianza shule ya msingi mwaka 2011. Walianza wakiwa 1,500,000. Waliofanya juzi mwaka jana ni wanafunzi 483,820. Inamaanisha watoto milioni 1 na zaidi wamepotea wakiwa na umri wa miaka 13. Mfano wa pili, katika wanafunzi waliofanya mtihani wa kidato cha 4 483,820, katika nchi hii huwa tunapima ufaulu katika madaraja manne: daraja la kwanza, la pili, la tatu na la nne, na mwisho la kufeili. Daraja la nne tunaitaga ufaulu hafifu. Kwa maana ya ufaulu proper, daraja la kwanza mpaka la tatu. Katika wanafunzi waliofanya mtihani huo 483,820, waliofaulu daraja la kwanza mpaka la tatu ni wanafunzi 173,000 peke yake, sawa sawa na asilimia 35.8. Inamaanisha katika eneo hilo pia watoto takriban 300,000 wamepotea. Kwa mpaka unafika form 4 umeshapoteza watoto 1,300,000, zaidi ya asilimia 70. Big wastage. Mfano wa tatu, mwaka jana ofisi ya waziri mkuu wamefanya utafiti mzuri sana unaitwa utafiti wa nguvu kazi katika nchi yetu, na wakabaini kwamba Tanzania tuna watu milioni kama 33 ambao ni nguvu kazi wanaweza kufanya kazi, ambao ni asilimia 54 ya population yetu. Katika hao asilimia 16 ya nguvu kazi hiyo hawajawahi kwenda shule kabisa. Asilimia 65 ndio darasa la saba na asilimia 15 form 4. Inamaanisha kwamba mpaka hapo asilimia 96 ya nguvu kazi yetu ni nguvu kazi ambayo imepita katika mfumo wa elimu bila stadi zozote za kazi. Elimu ya ufundi VETA hii ambayo tunazungumzia, waliopita katika nguvu kazi ni asilimia 1. Elimu ya ufundi ya elimu ya juu ya kati asilimia nyingine 1. Vyuo vikuu ambavyo nadhani tupo wengi sana, nguvu kazi yetu ni asilimia 2 peke yake. Kwa ni asilimia 4 ya nguvu kazi yetu unaweza kusema angalau wamepita katika mfumo fulani wa stadi za kazi na maisha. Very big wastage. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba mfumo wetu wa elimu haujasambaa. Ni mfumo ambao upo vertical, ukishakosea sehemu moja unatoka katika mfumo. Kwa hivyo lazima tatizo hili kama serikali tulione, na ushauri wangu, badala ya kushughulikia changamoto hizi nusu nusu, tupitie na kupanga upya mfumo wetu wa elimu. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo hili sio geni. Mwaka 1982 rais wetu wa kwanza Mwalimu Nyerere aliunda tume ya Makweta maarufu kama Makweta Commission, ikaupitia mfumo wetu wa elimu, ilifanya kazi zaidi ya mwaka mmoja, ikatoka na taarifa ambayo ilitusaidia kwa miaka 20. Ndiyo iliyotupa sera ya elimu na mafunzo ya 1995. Sera ya elimu na mafunzo, Mheshimiwa Waziri wa Elimu, ya 2014 sio product ya research yoyote. Sera pekee ambayo ni product ya research ni ya 1995. Kwa nashauri kwa bidii kwamba Mheshimiwa Mawaziri na serikali tumshauri Mheshimiwa Rais akubali kuunda a presidential commission ambayo itapitia upya mfumo wetu wa elimu, tupange upya jambo hili. Kugusa tu mtaala wa primary, mtaala wa sekondari Haiwezi kututoa. Tunahitaji elimu ambayo itafiti katika karne ya 21 na ambayo itatupeleka miaka 20 mingine ijayo. Na bahati nzuri dira yetu inaisha mwaka 2025. Kwa hiyo hii itatupa nafasi ya kwenda sambamba na dira yetu ya mwaka 2025. Baada ya kusema, Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaunga mkono hoja. Asante sana.
Asante.